Kwa msaada ya Bwana. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada wako toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Hakujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Asante. Bwana asifiwe. Kwa nini Zaburi inasema ya kwamba Bwana akujibu siku ya dhiki? Unajua siku ya dhiki ni chochote kile ambacho kinakusumbua. Kumbuka nimezungumza habari ya roho mchafu. Wewe unaweza ukapanga namna hii, lakini roho mchafu akaamka asubuhi na mapema akaleta magonjwa ndani ya watoto. Hiyo ni shida tayari imeshaingia. Roho mchafu unaweza ukaamka asubuhi na mapema, kuna fungu umeweka mahali, unatoka unaenda hapa mpaka mjini, unafika mahali unaanguka, unavunjika mguu, tayari ni roho nini? Mchafu amekwisha ingia. Kwa hiyo Mungu anasema jioni na mchana wa leo ya kwamba atakwenda kujibu haja ya moyo wako. Ndiyo, inawezekana unanisikiliza lakini usinielewe. Nazungumza habari ya roho mchafu. Kwa nini Mungu anasema Bwana akujibu siku ya dhiki? Kwa sababu dhiki ziko za aina nyingi. Inawezekana umeamka asubuhi kwa ajili ya kufanya biashara, kwenda nje ya nchi au ndani ya nchi kufanya biashara, lakini ukaleta vitu katika duka na visinunuliwe, na ukafika dukani asiwepo mteja hata mmoja kwa siku hiyo. Kwa nini? Roho mchafu amesimama. Basi wewe una haja ya kumuita roho msafi akaingia katika duka lako au katika biashara, ukavuka katika hicho kipengele. Patie Bwana makofi ya shangwe. Ndio, inawezekana una mawazo mengi. Mawazo mengi yameingia katika mwili wako. Mawazo mengi yameingia katika ufahamu na mwili wako. Sasa inapofikia mahali ya kwamba mawazo yamekuwa mengi, tayari dhiki inaingia. Na kama dhiki inaingia, inahitajika roho msafi ashuke aweze kutakasa maisha yako na moyo wako ukae sawa sawa. Sikiliza, inawezekana unaishi kwenye familia au una kikundi fulani, ikafika mahali ukaanza kuchukiana na kikundi. Nataka nikuambie wewe baba, wewe mama, huyo ni roho mchafu. Inapofika mahali unaugua malaria au unapata matatizo, huyo ni roho mchafu, kwa sababu roho msafi hawezi kukuletea ugonjwa. Tuko sawa? Na Biblia inasema jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Kwa sababu gani? Lile jina lilikuwa limetakaswa, limekuwa na nguvu. Kwa unapomkumbuka Yakobo tu, maisha yako yanakwenda sawa sawa. Unapokumbuka huduma ya Mispa, maisha yako yanakwenda sawa sawa. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe. Ndio, roho mchafu akiingia ndani ya mtu anatengana na watu, anatengana na familia, anakuwa ni mtu wa chuki, anakuwa ni mtu wa migawanyiko. Kwa sababu gani? Roho mchafu. Lakini anapodhibitiwa sawa sawa, basi mtu yule atakaa sawa sawa. Kuliko kumchukia mtu yule, ni heri ukachukua nafasi ya kumwombea na kumpandisha msalabani, hatimaye atafunguka na Bwana atakubariki. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako zaidi. Sasa roho mchafu kazi yake ni kuleta mapooza. Kazi ya roho mchafu ni kumaliza ulicho nacho. Na roho mchafu anapokuwa ni jini lile. Kwa hiyo roho mchafu anapokuwa ndani ya mtu, yeye huita mabaya, mabaya ya kufuate. Kila utakachofanya ni kibaya. Ukigusa hiki ni kibaya. Ukitaka kujitoa hapa, kila kitu kinakuwa kibaya. Na hata binti zetu wanachelewa kuolewa kwa nyakati kwa sababu kuna roho mchafu katika familia. Anakaa binti ni mzuri, akitembea mwenyewe unafurahi. Anatikisa vizuri, akitembea kamguu akigusa hivi mwenyewe unasema kweli ndio mwenyewe. Na amesoma na anaufahamu na akili, lakini anachelewa. Kwa sababu gani? Roho mchafu anaingia kwenye boma. Kwa hiyo sisi kama Wakristo na waombaji tuna haki ya kumuita roho msafi aingie katika miji yetu, na sisi tutakombolewa na tutakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna roho mchafu anapenda maisha mazuri ya mtu. Ndio maana Mungu anasema jina la Mungu wa Yakobo lifanyeje? Likuinue, kwa sababu kuna roho yuko mbele. Tuko sawa sawa? Hebu mpatie Bwana makofi ya shangwe zaidi. Ndio. Namba 2 anasema akupelekea msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Baada ya roho mchafu kukuachia, kinachofuata Ni roho msafi anakuletea msaada toka patakatifu, toka Sayuni ya Mungu, alafu wewe uweze kung'ara na kuondoka na hiyo roho mchafu. Hebu mpatie Bwana makofi ya shangwe. Sema, ewe roho mchafu, ninakukataa kwa jina la Yesu. Ewe roho mchafu, hautaniletea tena maumivu katika maisha yangu. Wewe roho mchafu, utayaachilia maisha yangu yakae sawa sawa. Ewe roho mchafu unayesababisha naitwa majina yasiyofaa, utaniachilia na mimi nitakaa sawa sawa. Sema kwa jina la Yesu, nitakuwa sawa. Hebu mshangilie makofi wa Yesu. Namba 3 anasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Tukisema sadaka maana yake fungu la 10. Dhabihu ni sadaka yangu ya kikapu cha upande wangu mkono wa kushoto. Kwa hiyo sadaka zile zinashindwa kufanya kazi kwa sababu kuna roho mchafu tayari. Na roho mchafu hakai mbali, wanakaa makanisani, wanaweza wakakaa nyumbani, wakakaa kwenye mikutano, watu wakaandaa mikutano vizuri, lakini anatokea mtu mmoja kwa sababu ana ile roho, akiingia tu anaanza kuvuruga kila kitu, kinaenda mrama. Kwa nini? Kwa sababu ya roho mchafu. Na tabia ya roho mchafu wanakaa majalalani. Kwa hiyo wakati wa kuomba ni kuomba kufuta roho hizo, maana zinakaa jalalani alafu zinachota uchafu, zinakuja kuharibu future yako au mazungumzo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka wakati wa kudai barabara hapa, katika zile kundi ambazo tulikuwa tunafuatana nazo, wengine walikuwa wameingiwa na roho chafu. Kwa nini? Ukiongea hivyo wanapindua wengine hivi, ukiongea hivyo wengine wanasema hivi, ukiongea hivyo wengine wanasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukakaa hapa, roho mchafu akaingia watu, akakaa ndani ya watu. Watu wakichangia wanaona kama mimi ni mbaya tu, wanaona kama mimi ni mbaya tu, lakini mimi nikisimama najiona niko safi na nadai haki yangu. Lakini akatokea mama mmoja kadogo dogo tu ambaye roho msafi amekuwa ndani yake, akapingana na watu karibia 50 wenye zile roho, wakapingana nazo pap mara moja, na barabara ikafunguliwa. Tuko sawa? Lakini wale wote karibia 50 roho mchafu alikuwa ndani. Kwa hiyo tunaenda, mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi, mwingine ananiuliza hivi, lakini mimi nikijiangalia naona niko sawa sawa, lakini wale kwa sababu ni wengi na roho mchafu yuko ndani, wakakaa wanapinga kwamba lisifanikiwe kile ambacho tunachokihitaji. Lakini ametokea kamama kadogo kafupi tu, kana nini, yaani kafupi tu, kametokea pale chap mara moja, kakaongea mara moja, hali ya hewa ikabadilika. Wakaulizwa bado tu au mtaki au lini itaisha? Kakaongea tena mambo, hali ya hewa ikabadilika. Mwisho wa siku beacon zikawekwa, barabara ya kwetu iko hapa. Sasa hapa mifano ambayo iko hai kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikupe tena mifano mingine mizuri. Tukawa na kikao sehemu wiki iliyopita. Katika hicho kikao mpaka nilioenda nao, roho mchafu wako ndani yao. Kwa hiyo nikiongea hivyo wanaona hapana, huyu ana hapana. Nikiongea hivyo wale wa kwangu wenyewe yaani wananipinga, wenyewe wananipinga. Sasa mmoja Mmeru akatokea akasema, jamani sikilizeni. Aliyotuleta hapa ni furaha. Kwa hiyo kama furaha ndo ametuleta, tutamsikiliza yeye. Akisema inama tuiname, panda tupande. Kwa hiyo tukaenda, nikaweka msimamo ule ule mpaka ikafika mahali kile nilichokuwa nataka kikatimia. Na kile ambacho nilikuwa nawaambia hawa hawakuja kwa lengo hili, wamekuja kwa lengo la kuangamiza. Kwenye kikao nikawaambia, sasa mnaonaje mama? Mashaka, si kweli? Ndio mnaonaje? Kwa hiyo unaona, kwa hiyo unaweza ukatembea na watu kama 50 wana roho chafu. Kama wana roho chafu mtaenda watakupinga. Lakini kwa sababu roho msafi iko ndani yako, kazi yako ni kusema nawatakasa kwa damu ya Yesu. Nawatakasa. Wako lakini wasisikie, maana watakuita mchawi. Nawatakasa. Baada ya muda unaona wamegeuka, mnakuwa pamoja na mnashinda. Bwana asifiwe.